Mwezi.
Wizi.
Sawa.
Mimi nilianza kuumwa macho tangia Jumatatu. Nilienda kazini, kila nikiangalia hivi macho hayaoni, kama vile nimemwagiwa mchanga. Kila nikiangalia kama vile nimemwagiwa mchanga, nikavumilia mpaka muda wa kufunga, nikafunga nikaenda zangu nyumbani. Jumanne nikarudi tena kazini. Nilipofika pale kazini nikawa yaani macho hayaoni kabisa, nikaondoka. Jumatano nikashinda nyumbani. Alhamisi nikaenda hospitalini, nikakuta hospitali ya macho, nikakuta foleni, nikarudi zangu nyumbani. Ijumaa nikamkia huko hospitalini, niliwahi. Nikaenda kupimwa, nikaambiwa macho hayaoni, nikaandikiwa dawa, nikaandikiwa kununua miwani. Nikarudi zangu. Wakati narudi nikakutana na huyu nesi. Akaniambia, vipi dada, mbona sijakuona kazini? Nikamwambia nauma, macho yanauma. Akaniambia vipi? Nikamwambia nimepewa dawa. Akaniambia hizo dawa usizitumie. Nakupa namba ya mchungaji wangu, mtu mpigie kwanza, yeye mwenyewe atakwambia kwamba utumie hiyo dawa au vipi. Nikaondoka zangu nyumbani, nikaanza kumpigia mchungaji, kila nikipiga simu haipokelewi, kila nikipiga haipokelewi. Ila sikukata tamaa, nikaendelea kupiga simu. Nilipolala mchungaji mwenyewe akanipigia simu, akaniuliza vipi, nikamwambia mimi Anita naumwa macho. Akasema unaweza kuja huku kanisani? Nikamwambia ndio. Hapo hapo nikaamka. Nikamwambia rafiki yangu, maana nilifikia kwa rafiki yangu. Nikamwambia hapa naondoka. Unaenda wapi? Nikamwambia Marangu kanisani. Nikaja hapa. Lakini nilipofika mahali hapa, yani nilimuona Mungu. Nilikaa mahali pale, mwanga wa jua ulipiga na mwenyewe naweka mkono hivi, nikaama nikaja kukaa pale. Tukaanza ibada mpaka mwisho, akawaita wale waliokuwa wamewaombea kwa nani, baadaye akaniita na mimi. Nikasogea mahali hapa. Akaniwekea mkono, akaniambia tuangalie. Nilicheka tu. Yaani nilipotoa macho hivi nikacheka, akaniuliza vipi mbona unacheka? Nikamwambia yani nimeshaona, naona vizuri. Kwanza namshukuru sana Mungu wa mahali hapa. Namshukuru sana Mungu wa mahali hapa pamoja na mtumishi wako.
Tupige Yesu makofi.